Mashujaa bwana anapocheza na Yanga, anapocheza na Simba, anapocheza na Azam, anatoa mchezo mzuri sana.
Azam
Umeona? Na ukija kuangalia kuna baadhi ya michezo marefa analetaga ukakasi.
na Young Africa.
Mashujaa kwa Yanga, we Mashujaa kaja kipindi kibaya.
Kasogea muda mbovu.
Kaja kipindi watu wapo kwenye kilele cha ili kuendea mbele tutapata. Ila mimi uwanjani sitoenda.
Wewe utoenda eh?
Mimi sitoenda.
Tua.
Ni kweli namba zimbebi hata kidogo.
Hata kidogo.
Hata kidogo kwa sehemu anaocheza yeye.
Subiri weekend kwanza hii.
Kwani ukisema Allan Okello sisi tulimuhitaji. Umeona? Lakini tumemkosa. Kwani umeharibikiwa na nini?
Au haribikiwi.
Ndio maana mimi nikasema huyu dirisha dogo mchezaji kaingia, kacheza michezo 13, kafunga goli 13. Hebu nikumbusheni, Simba mchezaji huyo sisi tunammiliki.
Namba 3 mgongoni.
Tunammiliki. Kipo wapi chaguaje na alivyoingia Chelsea ilikuwaje? Sijui unanielewa?
Ndio.
Basi utaheshimu namba za Depu. Ingawa sio mzuri. Lakini ya jana naenda kairudia interview yake.
Sijamsikia. Amesemaje?
Naenda kairudie. Si tulimtaka Allan Okello dirisha kubwa. Na kuomba usiletee ushawishi. Ila kama unataka fair, mimi nikuelewe. Twende ukaniambia tukacheki mechi Zanzibar, Yanga na National Ahly.
Hiyo tunaenda hiyo.
Hiyo lakini wakishakuwa na mahitaji yao, wapole, wasikivu.
Ya juu hiyo.
Unasema ndo viongozi.
Umesikia kuna mtu anaomba ku top scorer.
Mchezaji bora ligi ya kwao. Mohamed Bajaber anakufa kwenye mikono yetu. Yaani Chagamba katika kocha anatoa machozi.
Asili ya Simba na Mtibwa akikutana kwenye ligi inakuwa ni mechi ya namna gani?
We acha Chagamba wewe. We.
Unajisikiaje baada ya Jean Charles Ahoua?
Nimefurahi.
Wewe
Haki ya Mungu. Wala nisiwe mnafiki. Kuondoka Ahoua, nimefurahi.
umefurahi?
Sana.
Ligi kuu ya NBC inatarajiwa kurejea rasmi weekend hii ambayo inaanza leo, huku wale wakubwa au mapacha wa Kariakoo wakianza kumenyana kuanzia tarehe 18 na 19, Simba akimkaribisha Mtibwa, Young Africans akimkaribisha Mashujaa. Ukiacha ligi kuu ya NBC, huku kwenye dirisha huku kwa moto, watu wanatoka, watu wanaingia. Niko na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja, ukipenda mwite Dimitar Pantev, captain kutoka Ubelgiji.
Oya we.
Swali
Alhamdulillah, shwari mwanangu.
Miraji, sema ili begi hili. Watu wanauliza begi lina mawasiliano na wewe?
Amna.
Halina mawasiliano
Siogope. Mjini hapa.
mjini hapa.
Wala usiogope.
Kwema, lakini hawajambo nyumbani.
Alhamdulillah, kwema. Namshukuru Mungu, nyumbani salama.
Doku winga Abduli ajambo.
Anabeba begi tu sasa hivi.
Sasa hivi muda wa kubeba begi sasa hivi.
Ndio mgongoni.
Shule.
Msonga.
Miraji, tuanze kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Tayari huku tumeona kwamba weekend hii mnarudi kumenyana na wapinzani wenu Mtibwa Sugar, lakini mtani wako yeye yuko na Mashujaa. Kwanza nataka nijue umejisikiaje kusikia hizi timu zinacheza kabla ya kwenda mchezo wao wa kimataifa ambao tulikuwa tunatarajia kwamba baada ya kumaliza Mapinduzi moja kwa moja mechi zitakazofuata ni za kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League.
Ni jambo zuri Chagamba. Ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia kwa upande wetu sisi, ukimwangalia Steve Barker
Ndio.
ana kipindi kigumu sana, sijui unanielewa, kuliko kocha wa Yanga,
Ndio. Kivipi?
sijui unanielewa.
Ndio.
Steve Barker anatakiwa itengeneze timu huku akiwa kwenye mashindano, yaani itengeneze ile Simba mashindano
Huku yeye bado anashiriki.
huku akiwa kwenye mashindano, na hapo hapo kwenye mashindano akiwa anapigania malengo ya timu.
Maana yake akionyesha ushindani. Yaani sio kushiriki.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa tofauti na kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga anaingia pale tunamuona Chagamba.
First 11 yake ashaifuata.
Anafanya vizuri kimataifa, anafanya vizuri ligi ya ndani. Ana benchi la ufundi jipya, lakini viongozi sio wapya, viongozi wanapigania pointi 3, wachezaji wanapigania pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye ule ugeni wa kupigania pointi 3 njia yake nyepesi. Tofauti kwetu sisi, viongozi wapiganii pointi 3, wachezaji wapiganii pointi 3.
Coach.
Kwa hiyo benchi la ufundi ndio linatakiwa lipiganie pointi 3. Hatari sana.
Hii kweli hatari.
Kwa hiyo anaanza ligi tarehe 18 siku ya Jumapili saa 10.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Na Mtibwa. Mtibwa mimi nimewaona.
Ndio.
Nimewacheki mechi na JKT, nimewacheki mechi na TRA ilichezwa Azam Complex.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtibwa hapo vizuri sana, wanacheza kitimu sana, wana spidi, umeona, wana maamuzi kwenye kushambulia, wana maamuzi kwenye kukaba, wana maamuzi kwenye kutuliza timu eneo la kiungo.
Wako vizuri Miraji.
Kwa hiyo ni timu ambayo imeunganika na wana vijana. Kwa hiyo Steve Barker ndio mchezo wake wa kwanza wa ligi ya NBC, anatupa karata yake ya kwanza, sijui unanielewa.
Anatupa karata yake ya kwanza hiyo.
Lakini sio kipimo sahihi cha kwenda kupambana na experience ya Tunisia.
Esperance swala jingine.
Wala hiyo tusidanganye eti tumemchukua Mtibwa goli 3 au 2 4 tukasema oya we, mziki ushawiva huu.
Aje Esperance.
Baba, hiyo level nyingine.
Bado.
Hiyo level nyingine.
Level nyingine.
Chagamba, hata kama tutacheza dabi kabla kwenda kucheza na experience ya Tunisia. Mchezo wa dabi mwingine, experience ya Tunisia mchezo mwingine. Lakini unavyopata michezo ambayo iliyochangamka alafu ina ugumu ndani na nje, kuna kitu kinakujenga kwenda kupambana na experience ya Tunisia.
Unajiandaa.
Lakini ukija kuangalia kwenye mbinu, umeona, na ukija kuangalia vile vile kwenye malengo, ni vitu viwili tofauti. Lakini kuna chachu ambayo inaweza ikakujenga unapocheza na Yanga, unapocheza na Azam, alafu unapoenda kukutana na experience ya Tunisia.
Unaipata.
Tofauti unapoanza na Mtibwa, alafu unaenda kukutana na experience ya Tunisia.
Yaani kwamba unapopata mchezo mkubwa kabla ya kwenda kukutana na mchezo wa kimataifa, kuna kitu unakijenga tofauti na kukutana na hawa timu za kawaida.
Mimi nikuulize swali dogo sana.
Ndio.
Tusingefungwa na Azam hali ingekuwaje?
Ungefika fainali bwana. Ungefika fainali.
Finali. Finali tungechukua kombe hali ingekuwaje?
Ungekuwa na morali kwanza kuanzia timu mpaka mashabiki.
Tumefungwa na Azam sasa hivi hali ipoje?
Mnaonekana kama timu inaanza upya hivi.
Tunaanza upya mpaka sisi mashabiki. Sasa hivi tunaongea kauli moja.
Moja.
Anachongea mara moja ambacho alichokiongea mwanzo wa msimu sasa hivi kinaanza upya. Sijui yani tunapishana tu.
Wanazungumza wote.
Huyu atamzungumzia kiongozi huyu, mara moja atamzungumzia kiongozi huyu, mara moja atamzungumzia mchezaji huyu, huyu atamzungumzia mchezaji huyu. Lakini yote tunalalamika kitu hiki Yaani yote tunalalamika, tunataka timu iliyokuwa bora, timu yenye viongozi bora.
Kimoja. Miraji, mtu toke kwanza huko.
Sijui unanielewa?
Mimi nataka tuzungumze asili ya Simba na Mtibwa akikutana kwenye ligi inakuwa ni mechi ya namna gani?
We acha Chagamba wewe. We. Hey. Chagamba, mechi ngumu sana.
Mechi inakuwa ngumu
Mechi inakuwa ngumu sana. Na mimi Mtibwa nimewacheki Chagamba. Nimebahatika kuwacheki michezo miwili ya hapa karibuni.
ya karibuni tu.
Umeona, nimewacheki na JKT, nimewacheki pale na TRA.
Walipokuja nyumbani kwako.
Pale na TRA. TRA anafungwa 2-1. Oya wewe, Mtibwa ana maamuzi wewe.
Mbona mimi nimependa vijana wanakimbilia pembeni Miraji.
JKT pale pale anaacha pointi mbele ya Mtibwa. Pale pale kwao anaacha pointi mbele ya Mtibwa.
Japo sio kipimo sahihi cha kwenda kwa Simba.
Ndio maana nakwambiaje, sio kipimo sahihi cha kwenda kupambana na experience ya Tunisia. Lakini Chagamba, kwa malengo ya mnyama, umeona tunatakiwa nguvu tuweke sana ndani. Kule kimataifa Chagamba.
Mshapotea.
Mi Chagamba kule nasubiri kadari ya Mungu tu, miujiza. Kwa sababu sioni juhudi.
Itokee.
Juhudi sioni ya kuona hii juhudi Mwenyezi Mungu anaweza akaniletea kadari. Yaani kule nasubiri kadari bila juhudi.
Kabla hujaenda, naelewa Miraji.
Unajua kadari bila juhudi sijawahi kuiona mimi. Kwa sababu watoto walioshushwa kadari walifanya juhudi kwanza, tena ile juhudi mpaka ile yani unaona hii sasa hii size ya mwisho au level ya mwisho.
Sawa Miraji. Kwanza. Sawa Miraji.
Mwenyezi Mungu ndo akashusha nini? Kadari. Sasa kule mimi juhudi sioni.
Ndio. Kada itashukaje?
Lakini hapa ndani inawezekana viongozi.
Bado inawezekana.
Bado inawezekana.
Miraji, kuna mechi anacheza mtani wako dhidi ya Mashujaa. Nakumbuka Mashujaa na Young African ilishakuwa ni mechi ambayo ilimweka golikipa mmoja benchi mpaka leo sikumuona tena. Unaikumbuka? Kila wakipiga vijana imepita hapa.
We Chagamba acha, afu yule mwanangu ujue.
Unaikumbuka? Yule mwanao.
Yule mwanangu.
Sasa hujaniambia.
Chama likisafiri, lazima nipe miai mwanangu.
Ai.
Mwanangu sana.
Kumbe hivi yupo bado?
Mwanangu yupo.
Pale pale.
Yupo. Kwani hujamuona kipindi ambacho wanatangaza jezi zao?
Sijamuona.
Nenda kakague zile picha.
Twende kwenye uhalisia wa game ya Mashujaa.
Yupo, ila na kule alikuwa namba 2. Kule alipokuwa mabingwa alikuwa namba 2. Namba 1 Morogoro, namba 2 yeye.
Namba 2 yeye.
Ila kubahatika kwa sababu Ubwa mdogo alikuwa anafanya vizuri kila mchezo.
Huyu mwenyewe kuumia Ndio.
Ndio maana dakika 90 zote umeona waliocheza mabingwa kule hawakuruhusu goli. Hawakuruhusu goli. Kwa hiyo umeona bwa mdogo anakuja vizuri. Anakuja Vizuri, na ukija kuangalia michezo menyewe ilikuwa back to back, alafu ukiangalia bwa mdogo anashawishi kila mchezo umweke.
vizuri. Mashujaa imekuwa ni timu ambayo inawapa bato kubwa sana wakubwa.
Mashujaa bwana anapocheza na Yanga, anapocheza na Simba, anapocheza na Azam, anatoa mchezo mzuri sana. Umeona? Na ukija kuangalia kuna baadhi ya michezo marefa analetaga ukakasi.
Ndio.
Umeona?
Kwanza ya kweli.
Iwe ugenini, iwe nyumbani, wakicheza na wakubwa, marefa waga analetaga sana ukakasi.
Lazima kuna kitu kitaonekana hakikuwa sawa.
Lazima kuna kitu, lazima kuna kitu
Alafu ananyongwa wao.
Si unajua wakubwa wale
Mkubwa unaangukia mdogo.
Lazima Chagamba iwe vile wakilitaka lao wale wakubwa. Lazima iwe vile, lawama kibao, lakini wao hawajali. Na wala marefa wetu umeona wanachukulia poa na wala hawajirekebishi kwenye yale matatizo. Kwa hiyo bwana Chagamba, mimi kwanza nimefurahi ligi ya NBC kurudi.
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia AFCON unaweza kusema kama ishaisha. Mchezo umebaki mmoja, mshindi wa tatu tunajua, lakini ni mchezo ambao haunaga mvuto. Ila fainali ndio yenye mvuto.
ndio inakuwa na mvuto zaidi. Ndio mechi inayosubiriwa.
Na siku ya Jumapili saa 4 usiku. Umeona wanamume wawili watapishana sana. Watapishana sana.
Watapishana.
Sadio Mane anakwambia tulieni, tunatumia akili. Yaani hiyo game imeisha anakwambia tulieni, sisi tutatumia akili. Alafu huyo anaingia vyumbani. Manake yeye hashangilii kumfunga Misri. Tulieni, sisi tutatumia akili. Tutakuja kushangilia hapa. Tutakuja Kila la heri Senegali.
kushangilia.
Mimi kwangu mimi Kila la heri Senegali.
Au unawatakia kila la heri.
Akitokea matokeo ya mpira tutayapokea. Lakini tiketi yangu mimi kila la heri Senegali.
Chama lako.
Chama langu. Nigeria si limechomoka?
Ndio.
Na Nigeria limechomoka kwa ukakasi mwingi. Cha kwanza wameanza kwao. Chama cha soka kiungi mkono, mara mchezaji huyu anadai, mara posho hii haijafika. Yaani vululu valala, timu haina baraka nyumbani.
Yaani ile imejitahidi kufikia pale.
Wachezaji wanatuliza vipi akili? Imejitahidi sana Nigeria kwenda kucheza mpaka mshindi wa tatu. Chagamba Nigeria miayusho Ndio vitu ambavyo sisi tunatakiwa sasa, umeona, kuwakumbusha viongozi wetu waende kuviongelea kwenye soka la sasa.
Mbali sana.
Vinatia aibu. Umeona taifa kubwa kama la Nigeria kila siku ukakasi na kuaje. Ndio maana hata ligi ya kwao haina mvuto. Sasa kama national team Ndio vile, afu inafanya vizuri.
ndio vile.
Ndio vile. Haya, ligi ya ndani inakuwa Sijui unanielewa?
Hawana vita wale. Hawana vita.
Hawana vita wale. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuwapushi viongozi wetu wakaongelee. Tunatia aibu. Sasa unaweza ukakuta timu kama ile labda ndio imepata tiketi ya kwenda World Cup.
Ipo.
Haipo World Cup, imekosa ile.
Haipo kumbe.
Nigeria si imetolewa na Congo.
Yupo Senegal, yupo Misri, yupo Morocco.
Yaani hapo bado tiketi moja tu. Bado tiketi moja.
Ndio.
Kwa Afrika bado tiketi Bado tiketi moja.
moja.
Umeona? Bado tiketi Ndio, na anatakiwa imalizie Congo.
moja.
Kuna timu fulani atacheza cheza nazo hapa, akimaliza kama atabahatika kushinda hiyo michezo ndo tumekamilika Afrika timu tano.
Nipe matokeo ya Simba na Mtibwa, Yanga na Mashujaa.
Kila la heri chama langu, nalitakia ushindi uliokuwa mkubwa na wala sina hofu mbele ya Mtibwa. Atabisha, lakini wastani wa goli 2 kuendea mbele tutapata. Ila mimi uwanjani sitoenda.
Wewe utoenda?
Mimi sitoenda uwanjani. Nitaangalia nyumbani. Mechi nitaiangalia. Ila uwanjani sitoenda.
Toka lini?
Sitoenda. Kuanzia hiyo Jumapili. Sitoenda uwanjani.
Ni aje wewe unasema hivyo afu unakuwa wa kwanza?
Uwanjani? Kwa sasa? Sitoenda.
Kwa sasa hivi uendi?
Sasa hivi siendi. Mpaka kuna baadhi ya vitu vikae sawa. Kwa sasa hivi sitokwenda uwanjani kucheki game yoyote ya mnyama.
Kisa nini?
Icheze pale Azam Complex. Wewe unaona meja mbali? Pale Azam Complex.
Uendi.
Nikifungua mlango mnyama namuona, nitaangalia ndani kwenye TV yangu. Uwanjani sitoendi.
Kwa nini Miraji?
Mpaka kuna baadhi ya vitu vikae sawa.
Ndio utaenda uwanjani.
Yaani viongozi wapambane kwa pointi 3. Tunaona kabisa hawa hawachekei chooni. Wachezaji tuone wanapambania pointi 3 kwa sababu si mashabiki tupo tayari.
Ngoja, yani
Chagamba, mashabiki wa Simba wapo tayari kupambania pointi 3 na kuifuata Simba yao kokote pale. Na mashabiki wa Simba kama wangekuwa kukata tamaa, Chagamba, kwenye hii miaka 4 mfululizo tunafanya vibaya kitambo, mashabiki wa Simba wala usingeona uwanjani. Sasa kutokana wao wanatufanyia makusudi, Basi mimi sitokwenda uwanjani. Mimi Kama mimi.
Wewe kama wewe.
Wala simshiki mtu masikio.
Utakwenda kuona mtu anachekea chooni.
Lakini kwenye swala la kushinda, yani kwa Mtibwa, wala sina hofu.
Ila wewe uwanjani wewe.
Uwanjani siendi. Kwa swala la kumfunga Mtibwa, haki ya Mungu Chagamba, wala sina hofu. Najua Mtibwa ni timu nzuri, lakini kwa chama langu sina hofu kumpasua Mtibwa. Umeona? Tutaheshimu matokeo ya dakika 90, labda Mtibwa anaweza akatufunga au akasuluhu, tutaheshimu. Lakini tiketi yangu mimi sina hofu mnyama kumpasua Mtibwa.
Nimeshakumbuka. Kumbe hii ndio kodi ulioweka ile Jumatatu hii.
Ipi?
Hii umefungua leo. Basi twende kwa Mashujaa na Young Africa.
Mashujaa kwa Yanga? We Mashujaa kaja kipindi kibaya.
Kasogea muda mrefu.
Kaja kipindi watu wapo kwenye kilele cha furaha. Alafu nyumbani.
Nyumbani. Wanaenda kumtafuta.
Kala ndogo kuanzia 2.
Hapo ndo kala ndogo. Mashujaa anakutana na Depu.
Nakwambiaje, najua Mashujaa wabishi, lakini kaja kipindi kibaya. Mwambie Simon kaja kipindi kibaya. Yale magolila atayachora sana, yanalia, yanachekelea, yanakunywa, yamezimia, kaja kipindi kibaya. Kweli mimi nakwambia, bora Mashujaa angeanza na Simba kipindi hiki.
Ndio.
Umeona angeweza kufanya kitu. Lakini anaanza na Yanga, kaja kipindi kibaya. Kaja kwenye kilele cha furaha. Watu wana furaha ya usajili, watu wana furaha ya mapinduzi, sijui unaelewa. Watu wana furaha ligi imerudi. Ndio sehemu yao sasa bana.
Wanaanza ligi.
Kaja kipindi kibaya Simon. Simon baba.
Bwana Simon Simon umekuja muda mbaya kulingana na anachokisema Miraji.
Utachola sana.
Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Huku kwenye dirisha huku watu wanapishana huku. Lakini taarifa ambayo ni kubwa zaidi mimi nimeipenda ni kwamba ukiachana na Captain Lucho kwenda Police Kenya.
Yeah.
Mzamiru Yassin kwenda TRA. Kumbe namba 10 mmemuuza.
Nani? Jean Charles Ahoua?
Ndio.
Hizo ni tetesi bado hazijawa Kweli?
Tetesi wapi Miraji? Mmemuuza.
Chagamba, hizo ni tetesi bado hazijawa official kwa sababu juzi kati nilimuona hapo mazoezini.
Ameondoka Miraji.
Kashaondoka? Basi taarifa hiyo wewe ndio unanipa official.
Vipi unajisikiaje baada ya Jean Charles Ahoua?
Nimefurahi.
Wewe.
Haki ya Mungu. Wala nisiwe mnafiki. Kuondoka Ahoua, Nimefurahi.
Umefurahi?
Sana.
Kwa nini?
Chagamba alikuwa ananipa namba lakini anipi kile mimi ninachokihitaji. Sijawahi kuona mimi namba 10 ya Simba mchovu kama yule.
Huyo kwa mchovu mchovu.
Mchovu mchovu bwana, mtu anadeka kama mtoto wa mwisho bwana. Wewe vipi babu? Lada Chasambi adeki, wewe unadeka vipi rafiki yangu?
Omba Chasambi ambaye ndio mtoto wa mwisho.
Wewe namba 10 unakuaje mzembe mzembe mshikaji wangu wewe? Yule bwana kwangu mimi bwana aina ya kuuteka moyo wangu kama alivyouteka Chama. Maona Haruna Moshi Bobani, maona Shabani Kisiga Malon, au nakutaja mafundi Chagamba, Sheikh Rashidi.
Lakini Miraji wanasema hivi, akipasha beki anatoka beki namba 10 inayoingia.
Nani?
Nimesikia anatoka bondeni. Bondeni kule.
Bondeni wapi?
SCA.
South Africa.
Ndio.
Chagamba. Hey, usibabaike na bondeni. Babaika na ubora. Usibabaike na bondeni, babaika na ubora. Mwangalie nyuma hema, kwani katoka wapi?
Bondeni. Bondeni.
Chani hatukumuona.
Tulimuona.
Imekuwaje?
Kwa nini hapa tusihangaike na kwamba anatoka wapi?
Usibabaike anatoka wapi, na wala usibabaike na sajili yote ya Simba.
Au ndio Chama anaingia.
Angalia na ubora, Simba haina shida ya sajili, Simba haina shida ya wachezaji. Chagamba, mimi narudia tena. Msimu huu sisi tumesajili wachezaji waliokuwa bora. Chagamba, hebu kwanza nikumbushe mchezaji gani aliongea dirisha dogo? Hebu nikumbushe, sababu nyinyi waandishi wa habari mna data nyingi. Kwenye michezo 13 kafunga goli 13. Hebu nikumbushe.
Jonathan Sowah.
Ukimtoa Sowah hata kipindi cha nyuma.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Nikumbushe.
Hakuna mwingine.
Chagamba, nyinyi mna data nyingi, au naweza nikasaidiwa na mashabiki. Umeona wa familia Finest Online mara moja alishai kutokea huyu. Dirisha dogo mchezaji kaingia, kacheza michezo 13, kafunga goli 13. Hebu nikumbusheni. Simba mchezaji huyo sisi tunammiliki.
Namba 3 mgongoni.
Tunammiliki. Kipo wapi Chagamba?
Kama kabadilika haraka.
Sisi tunamiliki Morris Abraham. Umeona? Chagamba, sijui unanielewa?
Ndio.
Tunamiliki Kante. Umeona? Tunamiliki Yusuf Kagoma. Tunamiliki Elie Mpanzu Nkibi Sawala. Tunamiliki New Maema. Chagamba, Hayo madaraja yanatisha ukitajiwa. Huwezi ukataja na haya madaraja yanayotusumbua sumbua sasa hivi Chagamba. Watu wanatetea ugali wao, watu wanakula, watu wanachukua chao mapema. Wanajua kabisa maisha mpira mafupi kwa viongozi mpaka wachezaji. Watu wanaenda kujifichia, watu wanachukua tu wao wanapushi mjini hapa tu wanatusumbua. Lakini Chagamba kipo wapi? Hao ambao tuliotishiwa mpaka madaraja yanataka kubomoka. Sasa hivi tunatishiwa na watu wengine.
Matetemeko.
Tunaye matetemeko, lakini sisi tumetulia. Angalia sajili anazofanya Simba. Chagamba, Simba anafanya sajili za akili sana. Mimi nakwambia Chagamba, Simba anafanya sajili za akili na unamwona kabisa huyu mchezaji. Lakini Chagamba kama maji ya bahari, mzee wangu akidondoka pale.
Asubuhi hapo.
Yaani kila siku sisi wachezaji wanakufa kwenye mikono yetu. Chagamba, mwangalie Budo kafia wapi?
Unyamani.
Tumemleta Onana sisi hapa. Mchezaji bora, mchezaji bora ligi ya kwao. Mohamed Bajaber anakufa kwenye mikono yetu. Yaani Chagamba katika kocha anatoa machozi. Mbona akimwona Mohamed Bajaber anaingia shimoni ni Etienne Ndayiragije. Etienne analia kuhusu Mohamed Bajaber. Lile zao lake mchezaji alizalaulika, timu inashuka daraja.
Akamchukua.
Sajili ambayo imeleta utata Kenya Polisi kumchukua sehemu alipo kumleta pale. Etienne anasema nileteeni kikiumbe. Leo hii Etienne anamuona mchezaji wake anaingia shimoni. Chagamba, hakuna kocha yeyote duniani hasiotamani mchezaji wake atoke timu yenye level ya kawaida Lazima tamani.
azidi kwenda juu.
Yaani Etienne katika kitu alichofurahi kusikia Mohamed Bajaber katoka Kenya Polisi kaenda Simba, anaona ya kazi yangu imetimia. Kama Idinado alivyotoka Mbeya City kaenda Azam. Sijui unanielewa? Faisal Salum anatoa ushauri, jamani fanyeni juu chini, unataka kumtumia national team, mtoeni ligi ya Zanzibar mleteni hapa. Anaona maendeleo ya Faisal Salum, analizika Etienne, lakini anamwangalia hivi Etienne, Mohamed Bajaber anaingia shimoni, Etienne machozi yanamtoka. Anakufa kwenye mikono yetu Mohamed Bajaber. Mchezaji anacheza national team ya Kenya, anaondoka watu wanalia chani. Anawapa kombe Kenya Polisi. Chagamba anakufa kwenye mikono yetu. Chagamba, yani hata dirisha dogo hili unaolisikia, hakuna timu yoyote inaweza kufikia level ya usajili wa Simba. Hamna kwa hapa ndani, hakuna. Zipo sajili za kelele nakwambia, na sasa hivi zinatusumbua, lakini sajili za mahesabu, haki ya Mungu, wallahi wa billahi, zipo mnyama, zipo mnyama, lakini hizo hizo za mahesabu subiri ziingie hapa, subiri ziingie hapa, alafu utaniambia shida wachezaji, shida benchi la ufundi, shida utawala, shida utawala, Ya, Chagamba, yaani baba na mama waelewani.
muendelezo wake, utawala, uongozi.
Wewe unahitaji watoto watakuwaje Chagamba? Watoto wanakula, wazee wanakula, ngumi kwa watoto, kwa wazee hapo hapo. Watoto wanameza nini? Asubuhi watoto wanaenda kudai mahitaji yao ya shule, wazee ndani wanalumbana ngumi. Watoto wanarudi shule, chakula hakuna, wazee washanuniana ngumi. Watoto watatuliza akili.
Ngumu hiyo.
Ndo Simba Chagamba. Viongozi wa Simba wote waliokopo juu sasa hivi wajeuri kwenye ushauri hatari. Wajeuri vibaya, wana majibu ya shortcut wewe. Aya, hey. Wajeuri hatari. Lakini wakishakuwa na mahitaji yao, wapole, wasikivu. Unasema ndo viongozi.
Nimesikia kuna mtu anaomba kuongeza muda wa utawala. Itakuwaje?
Chagamba, yani sisi hatuwahitaji kwa sababu timu haifanyi vizuri na wao ndo wanasababisha. Lakini timu ingekuwa inafanya vizuri Chagamba, nani angemnyoshia kidole kiongozi yoyote?
Asingekuwepo.
Lakini timu haifanyi vizuri na wanatuongopea mambo mengi, na mambo mengi tunayafunika, lakini tunataka matokeo tu. Kwani Chagamba mshahara mshabiki ni nini?
Matokeo uwanjani.
Si mambo mengine yaende. Lakini Chagamba, angalia wao kwenye mambo yao, Chagamba wapo timamu, wapo timamu, wapo makini, hawaruki hata mstari mmoja, lakini kwenda kutetea furaha za mashabiki wao. Chagamba, kwa sasa mimi niache kwenda kucheki mechi za mnyama uwanjani.
Sawa, mimi nakuacha.
Niache yani Chagamba usilete ushawishi kabisa mechi experience ya Tunisia kuniambia twende Benjamin Mkapa.
lakini
Chagamba nakuomba usilete ushawishi. Ila kama unataka fair mimi nikuelewe, twende ukaniambia tukacheki mechi Zanzibar, Yanga na National Ahly.
Hiyo tunaenda.
Hiyo tunaenda inshallah. Hiyo tutaambia familia wafanye jambo. Kule twende. Kule twende.
Mimi nishaelewa. Hii pressure hapa ndio itaki.
Ile kule twende.
Lakini Chagamba, mimi bwana Chagamba, usije unajua ndio unaletaga shida ujue wewe. Oa mwanangu fresh, usafiri upo, baridi. Chagamba bwana usilete hiyo shida.
Utaki hiyo sasa hivi uiache kwanza.
Mimi sitaki. Ila familia tuiambie tu Zanzibari tukacheki mechi ya Yanga na National Ahli. Hiyo twende. Hiyo twende.
Hiyo mapema hiyo.
Hiyo mapema sana. Hiyo bwana.
Hata kwa nini unataka uende?
Wapi?
Ile ya Zanzibar.
Yapi? Ya Zanzibar? We Chagamba, watu wanaenda kupishana huko. Wewe. Huko kuna ukweli. Yaani huko Chagamba hata mtu akipoteza mwenyewe unapiga makofi. Watu kila kitu wanatimiza. Viongozi wanafanya majukumu yao, wachezaji wanafanya majukumu yao, mashabiki wanafanya majukumu yao. Yaani wewe mwenyewe hata kama ukienda na matokeo yako mabovu, unasema oya we, wamba wamepambana.
Wamepambana.
Wamba Chagamba, huo ndio mchezo wa mpira. Wewe usimuona Nigeria ilivyotolewa?
Ndio.
Chagamba, ushawahi kumsikia mshabiki yote au usasikia mshabiki yote wa Nigeria na ilaumu timu? Na ile timu ndio haina baraka sasa.
Hapana. Haikubalikiwa kutoka nyumbani.
Lakini unapiga makofi. Unasema wanangu, yaani mmepambana kwa hali mlotoka nayo nyumbani. Bravo, hatuwadai.
Miraji, hebu ngoja tumalize hapa. Depu kaingia Young African. Lakini kitu ambacho kinazungumzwa sana, namba hazimbebi mchezaji. Kacheza ligi kubwa sawa, ila namba bado hazimchezi, hazichezi naye kama mshambuliaji. Depu kiumbe kimetua.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli namba zimbebi hata kidogo.
Hata kidogo.
Hata kidogo. Kwa sehemu anaocheza yeye. Azimbebi hata robo, lakini Chagamba ule ni mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira.
Ule ni mchezo wa mpira. Ukitaka kuamini mchezo wa mpira una mabadiliko, nenda kamkague Moses wa Chelsea. Alipotoka alikuwaje na alivyoingia Chelsea alikuwaje? Sijui unanielewa?
Ndio.
Basi utaheshimu namba za Depu. Ingawa sio mzuri, lakini yupo kwenye maisha mengine. Chagamba, huo ndo mchezo wa mpira. Nenda kamwangalie Edwin Hazard. Sijui unanielewa? Nenda kamwangalie
Eden Hazard.
Alikuwaje? Sijui unanielewa? Huo ndo mchezo wa mpira. Kuna namba nyingi sana wa Chagamba. Yaani tena huko Ulaya ndo, yaani huko ndo vululu valala. Huku anawika, huku hawiki. Huku anawika, huku hawiki. Hawiki anawika. Hawiki anawika. Yaani huko ndo namba zipo hivyo. Huo ndo mchezo wa mpira Chagamba.
Huenda akawashangaza watu.
Ya, mwangalie Chama tulivyomchukua. Hakuwa na namba mzuri Zesco. Ukija kufata, yani kama misimu miwili ndo alifanya maajabu. Lakini kipindi tunamchukua sisi hakuwa na namba mzuri.
Kama alikuwa anaenda kupoa hivi.
Lakini angalia. Wakina John Bocco walitupwa Azam kabisa. Wachezaji wangapi waliachwa? Maana yake tayari hakuna lao jipya. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wakina Erasto Nyoni si waliachwa? Wakina Shomari Kapombe si waliachwa? Watu wanaenda kubadilisha furniture ndani. Si tukachukua zile zile walizozidharau wao. Imekuwaje?
Ubingwa msimu ule ule.
Sasa huo ndo mchezo wa mpira. Kwa hiyo hizi namba zake mona zitatupa majibu hapa ligi ya ndani. Kama yes tutakwambia Chagamba umeona kashabadilika. Kama no, Chagamba ana mwendelezo wake ule ule.
Akaja kuzikusanyia hapa.
Chagamba tutaongelea kila jambo. Wala usikonde. Ligi sinaanza. Si ndio?
Tarehe 19 tu hapo.
Champions League sinakuja. CRDB sinakuja. Chagamba kila kitu kitakuwa wazi.
Lakini Miraji, ukijaribu kiangalia kikosi cha Yanga ukachanganya na ule usajili mpya, unaweza usiingize timu.
Simoni kaja kipindi kibaya. Mwambie Simoni.
Muda sio mzuri.
Akila chuma moja na hela yake ya bando 10,000 nitamtumia.
Akila chuma moja peke yake.
Akifungwa chuma moja na Yanga, Simoni anipigie simu nitamtumia 10,000. Ndio uwezo wangu Chagamba. Tampa 10,000. Bana Simoni, nunua taji B moja.
Yaani ukimaanisha kwamba hatofungwa goli moja. Kwamba hatofungwa goli moja.
Nunua taji, anakufa kuanzia 2 kuendea juu.
Kuanzia 2. Mapema.
Hizo zipo. Hizo. Tena achunge mdomo wake. Akifanya masiala 2 anaweza akaja kupigwa kipindi cha kwanza.
Miraji, nimesikia mmeshusha center back kutoka Stellenbosch.
Huyu Chagamba wewe, mbona kwa nini unarudia pale pale? Chagamba, usajili wa Simba, usajili wa namba, yaani wa akili nyingi sana.
Hata siku na namba 10.
Lakini Chagamba wachezaji wakifika pale unawakataa.
So wale
We vipi Chagamba wewe? Hivyo Chagamba nikwambie Chagamba. Chagamba sisi tumesajili wachezaji takriban 10 dirisha kubwa. Si ndio? Katika wachezaji tuliosajili takriban 10 dirisha kubwa. Hivyo nitajie mchezaji gani sisi tumemsajili hakuwa tayari?
wote walikuwa tayari tena wanacheza.
Ha?
Wanacheza.
Mfuko Coast ndio kiungo tegemezi pale. Kwani hatustahili kusajili wachezaji wa ndani?
Nastahili.
Mligo ndio fullback bora na Mungo. Mohamed Bajaber nimekwambia Etienne analia sasa hivi.
Ndio.
Selemani Mwalimu umemuona Chagamba kaenda kucheza World Cup ngazi ya vilabu.
Wote wameingia dirisha kubwa. Sijui unanielewa? Haya, Nabi Kamara tumejithibitishia kwenye trial.
Kwanza.
Morris Abraham tumejithibitishia. Chagamba mchezaji gani sisi tumemsajili yupo tayari? Ndio uje kushangaa wa dirisha dogo.
Eh.
Ah, wanakuja kupotea tu. Utawala mbovu. Hakuna mtu anayepigania wachezaji. Wao wakikaa tu kwenye mambo yao ya namba ndio wapo makini.
Namba gani tena?
Hao usijui. Ah, kama usijui basi baba.
Zile za nani za kosaini zile?
Hankala, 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 hankala.
Pesa.
Wa! Hey! Uzidishe hata shilingi 10 hapo. Wana mafaili. Ndio utajua kama wale wameenda darasani.
Hata senti hizi.
Wewe ndio viongozi wa Simba ukitaka kujua wameenda darasani, waekee swala la namba. We! Ah! Kwa hiyo unaona kweli huyu akufeli darasani.
Huyu kweli anapigania.
Ah! Kwa swala la namba?
Eh?
Achana nao wewe. Achana nao Chagamba.
Ndio.
Achana nao. Ila mimi nimefurahi. Umeona kiongozi wangu kwenda kuweka wazi kuhusu Allan Okello. Kwa sababu wapo mashabiki wa Simba ambao zero walikuwa nakataa sisi hatukuwahi kumuhitaji Allan.
Sawa, waambie watu ambao hawakumsikia kiongozi.
Yaani Chagamba kuna mishabiki mingine ya Simba, yaani yeye inatumia tu ukongo, mimi Simba kitambo. Braza, hata kama wewe Simba kitambo, unatakiwa uangalie ni wakati wako. Sio kila jambo unataka kwenda kuwaongopea tu mashabiki wako. Sio kila jambo unaonekana wewe ukiongea ndio fact tu.
Kwani kasemaje huyo kiongozi?
Wewe hujamsikia jana.
Sijamsikia.
Naenda kairudie interview yake.
Amesemaje?
Naenda kairudie. Si tulimtaka Allan Okello dirisha kubwa. Ila mkataba wake ulikuwa mwaka mmoja, mzigo mkubwa. Sisi tukasema bwana, tukae pembeni. Sasa kuna shabiki mmoja alienda kwamba kila mchezaji tukimtaka sisi, wakimtaka wao wanasema sisi tulisha kumtaka, anakataa kwa Allan Okello. Ah, na hiki nini?
Kiongozi kakili.
Kwa na mishipa imemsimama. Ukiangalia umri wake na vitu anavyoviongea wala viendani.
Eh.
Ah, yani mashabiki wa Simba wengine ukiwasikiliza kama paga hivi. Ah.
Miraji bwana, mimi nataka tusubiri weekend kwanza hii.
Wanazingua. Kwani wewe ukisema Allan Okello sisi tulimuhitaji. Umeona? Lakini tumemkosa. Kwani umeharibikiwa na nini?
Au haribikiwi.
Ndio maana mimi nikasemaje kwa Allan Okello, mimi sikustuka kwa sababu Simba yangu naijua. Tunao wachezaji kama wale. Tena wakiwa kwenye ubora huyo Allan Okello mweke mbali. Sisi tumemchukua Budo na namba kali kuliko Allan Okello.
Wanalia alikotoka.
Tumemchukua Peter Banda na namba kali kuliko Allan Okello. Hivyo wewe unataka kuniambia namba za Mohamed Bajaber Okello anazifikia?
Alizotoka nazo Kenya?
Anazifikia.
Hapana. Hapana.
Sasa si yule pale Mohamed Bajaber.
Yuko ametana
Sasa unataka kumfananisha na Okello? Okello kaenda Yanga, acha ende Yanga. Ndio maana mimi nikasisitiza hata kama tutamchukua Allan Okello, tusimchukue kwa kiasi kikubwa cha pesa. Unajua kwa sababu gani?
mngemuua naye.
Tungemuua kwa sababu wapo walikuwa na viwango vikubwa kuliko yeye.
Afu hela ingewauma.
Lakini eti unamkuta mtu eti anaenda kubisha. Unaenda kubisha nini brother? Kwani wewe ukisema sisi tumemkosa Allan Okello, unaharibikiwa na nini kaenda Yanga? Unaharibikiwa na nini? Wewe unataka kuniambia wachezaji wote wanaenda Yanga sisi hatukuwahi kuwataka?
Tusubiri. Mliwataka tena wengi tu na wengine walianzia mlango wenu.
Basi hata Yusuf Kagoma yule sisi tungemkosa wangesema hatujawahi kumtaka.
Ah. Sawa wiki.
Tumeona Yusuf Kagoma tungemkosa. Kuna mashabiki ya Simba ungesikia hatujawahi kumtaka Yusuf Kagoma. Yaani sijui wapoje wao kila siku yani wao kwenda kutetea viongozi tu.
Sawa Miraji.
Kila yani wewe Chagamba. Yaani wewe ndio yani kwanza wewe nani? Yaani nani? Mwanachama.
Si shabiki?
Simba yako. Wewe ndio una akili sana Simba.
Au
Wewe ndio nani? Kwa hiyo ukitoa mimacho na ukisimamisha misuli ndio unaongea ukweli. Ndio unaongea ukweli.
Ila mimi Miraji na hiyo mechi ya Mtibwa na Simba.
Che Guevara anatoa speech huku anacheka. Unaweza kusema huyu sio amiri jeshi. Na anaongea kwa muda mfupi tu. Che Guevara huyo. Sasa kusimamisha misuli kufa ndo nini?
Waage mimi niondoke.
Mashabiki wa Simba. Ai, chama linacheza Jumapili, anaopata nafasi aende uwanjani.
Akasupport.
Akasupport, ila mimi nitakuwa nyumbani.
Chama liko Meja Jenerali, lakini yeye binafsi amesema kwamba hatoshiriki kwenda uwanjani. Kwanza Miraji anaitaka Yanga na Ahly itakaochezwa Zanzibar, sio hizi zingine. Shukrani sana kwa kutufuatilia.